Kero lako.
Kaunti yetu ya Vihiga ufisadi umekithiri katika idara ya afya, barabara na biashara. Barabara zinalimwa hawaweki murram. Unakuta wakati wanatoa tenda, mtu ashakula three quarters ya hiyo pesa ambayo inafaa kutengeneza hiyo barabara. So contractor anakuwa na kazi ngumu, alafu wananchi wanabaki tu kuhangaika kwa matope kama kawaida.
Hii maneno imenikera sana. Na kwanza hao watu inatakana waende jela straight.
Ufisadi katika kaunti wetu unaanzia juu kutoka kwa kaunti kwenyewe kuja mpaka chini. Wakati tenda zinapopeanwa, ukiangalia sana sana hasa mambo na public participation, hiyo huwa inafanywa kwa kufichwa. So unaweza pata kwamba watu wenye hawastahili ndio wanapewa hizo tenda na kazi yenye wanafanya haistahili na viwango vinavyohitajika.
Imetajwa kuwa wananchi pia wanatoa hongo sana. Labda unadhani ni hali inawalazimisha kutoa, si kwamba wanatoa kwa kupenda.
Maneno ya hongo ndio upate kitu, hiyo ni kama kawaida, yaani unalazimishwa. Mtu anauza hata ng'ombe yake kutafuta huduma fulani, ama ni kazi anatafuta, yaani analazimishwa tu, sio kwa kupenda.
Pande ya biashara, ufisadi imejaa kwa soko zetu. Ukitafuta mahali pa kufanyia kazi mpaka utoe kitu. Unakuta ndugu zetu wako na makaratasi wamesoma, wakati anapoenda kwa ofisi kule juu hakuna mtu wa jamii yake hapo, unakuta sasa inakuwa ngumu kwake kupewa hiyo kazi juu ule mwenye ako kwa ofisi anataka alete mtu yake hata mwenye hana masomo ya hiyo kazi.
Kero lako.
Ni kweli, kwa sababu hata mimi mtoto wangu alisoma, ako na diploma in agriculture, eh? Nikapeleka makaratasi yake, alikuwa na qualify lakini hakuenda through. Sababu gani? Sikuwa na pesa, I didn't have money ya kupeana, akawachwa nje. Sasa wenye pesa ndio walikuwa wanapeana pesa, watoto wao wanachukuliwa kazi.
Tenda ama contract zinapewa watu ambao hawana ujuzi katika hiyo kazi ya kutengeneza barabara. Kwa hivyo, na ndio unaona barabara zetu zinakuwa substandard.
Unadhani wananchi wanafaa kuelimishwa kuhusu ufisadi?
Yes, ni vizuri wananchi waelimishwe, kwa sababu unajua kama mtu ako in need, akiambiwa ukitaka hii service lazima upewe kitu, atatoa tu kwa sababu ako in need. Lakini wakielimishwa kwamba hizi services ni zao, itakuwa vizuri. Watu wakuwe na utu, isiwe kwamba mtu afanye kitu fulani ndio apate service fulani.
Labda ungependa mambo gani yafanyike hapa Vihiga ili kukabili ufisadi?
Watu ya ICC, ACC na Auditor General watembelee kaunti ya Vihiga. Tunataka tujue pesa zetu, sisi tunatoa pesa zetu, ushuru yetu inaenda wapi? Sababu hii pesa ni yetu, ushuru ni yetu, ni jasho letu, na tuko na haki ya kuuliza na kujua, sababu hakuna maendeleo inafanyika hapa Vihiga.
Nikiwa kaunti ya Vihiga, mimi naitwa Arnold Adidi.
Kero lako.